Mzee msanii, nimekuja mapema tumalizane na ndoke zangu.
Unajua unaongea na mtu ambaye si mtoto mwenzako.
Ninamaanisha kama una kazi ya kunipa niondoke. Imeisha.
Naomba hiyo kazi uifanye kwa wakati.
Wala usio na shaka. Zinda! Zinda! Bwana Zinda! Kazi ya natakiwa ifanyike.
Odi.
Karibu.
Asante. Shikara.
Maraba.
Samani, naomba maji ya kunywa.
Sawa. Ila najua kilichokuleta. Umetumwa na aliyekutuma yuko porini, si ndio?
Asante dada.
Mambo anasema?
Fresh, karibu.
Ah, safi, mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Ndio. Mbona umekaa kinyonge?
Naona ulitaka kuniingiza kwenye msitu ambao una wanyama wakali sana. Na wala sielewi ningetokaje. Nahitaji nikwambie kitu kimoja. Yule dada ni hatari. Naomba uachane naye. Tena uachane naye, ukae naye mbali kabisa.
Acha utoto. Unachohitaji ni majibu.
Yule dada ni jini. Tena sio jini mdogo, ni jini mmoja mkubwa sana. Ghafla tu yuko mbele yangu. Baada ya dakika chache yuko nyuma yangu.
Kwa hiyo umepajua kwake?
Nimeshapajua.
Sikiliza nikwambie. Jukumu lako lilikuwa ni kupajua kwa.
Zinda, ile kazi ishakuwa ngumu kwa sababu tulikuwa tunamkusudia anajua kila kitu kuhusu sisi. Sasa kinachotakiwa, vitu ambavyo tumepewa turudishe kwa mwenyewe, na yeye atafute watu wengine watakaweza kufanya hiyo kazi.
Umetumwa rudisha majibu.
Sawa. Nimejaribu kumfuata yule bibi, anaishi na mjukuu wake, lakini yule mtu sio mzuri kabisa. Kwa hiyo sijui unafanyaje. Kwa nini unaongea maneno mazito kwa vigogo kama wale? Wafi kupoteza maisha yako?
Kwani nimekosea nini? Nimekosea nini?
Mama, kulikoni? Kuna nini?
Wewe binti, wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji. Inapaswa ukae kimya, yasije akaja akakuta makubwa.
Bakari, sikiza nikwambie. Simuogope Mtepa hata kama angekuwaje.
Mzee Mtepa? Mzee Mtepa ni nani?
Ni mpuuzi mmoja anaosumbua hapa kijijini.
Sawa, mimi naondoka.